Haleluya, watu wa Mungu. Kwa vitu vilikuwa viliumbwa upya. Sasa siku hii ya Pentekoste tunapoisherehekea, tunasherehekea ni kama mapinduzi makubwa yanatokea kuhusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pentekoste tunasema iliazimishwa siku ya 50 kama tulivyosema baada ya Pasaka, kwa maana kutoka Misri mpaka Sinai, katika mlima Sinai walipopiga kambi yao kwa mara ya kwanza ilipita siku 50. Ukisoma Kutoka ile sura 19 mstari wa kwanza inatuambia ilipita siku ya 50 tangu walipokula ile Pasaka yao ya pale, alafu wakaanza safari ya kukombolewa. Tunajua kilichotokea, waliambiwa wapake damu kwenye mimo ya milango, alafu wakasherehekea ile Pasaka. Sasa baada ya kusherehekea ile Pasaka ilipita siku ya 50. Kwa hiyo mpaka wanafika Sinai ilikuwa siku ya 50 ndipo wanatua pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ina maana kwamba siku wanafika Sinai ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Walisherehekea sikukuu ile ya Pentekoste kama ambavyo ilikuwa tamaduni yao. Na siku hii ya Pentekoste haikuwepo kabla ya hili tukio la Pasaka yao ya kwanza. Limetokea baada ya wao kusherehekea Pasaka ya kwanza, ndipo Mungu anatoa maelekezo. Tutaona muda mfupi unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema toka Misri mpaka Sinai ilikuwa imepita siku 50. Hivyo sherehe hii ilikapewa jina la sikukuu ya majuma kwa vile ilisherekewa majuma 7 baada ya Pasaka. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni sherehe hii haikuitwa siku ya Pentekoste, iliitwa sherehe ya majuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ilisherekewa wiki 7 baada ya Pasaka. Kwa mla hesabu juma la kwanza, juma la pili, juma la tatu, la nne mpaka la saba. Alafu ile siku inayofuata ndipo inaangukia sasa ile sikukuu ya majuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Pigie Yesu tena makofi. Amen. Ambayo ndio ilifanya siku 50 sasa zikatimia, ndipo ikaitwa Pentekoste, likiwa ni neno la Kigiriki. Unajua lugha ya Kigiriki tumeitumia tu kwenye Agano Jipya, lakini Agano la Kale halikuwepo. Kwa ndio maana inasema kwamba kipindi kile haikuitwa Pentecost and such, lakini iliitwa ni sikukuu ya majuma. Lakini kwenye Agano Jipya ikaitwa Pentecost kwa lugha ya Kigiriki, ikimaanisha siku 50 baada ya Pasaka. Amen. Naomba tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume, bado msingi wa andiko letu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Kwa hiyo hii siku ilikuwepo, lakini siku ile wao wakiwa wamekusanyika katika chumba chao cha maombi wanaomba, ilipotimia tangu Yesu alipoondoka mpaka ile Roho Mtakatifu anashuka, mitume hawakuwa wanatembea mjini, mitume hawakuwa wanafanya kitu kingine, walikusanyika. Kwa sababu tumeona katika mstari wa 4 wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, waliambiwa wabaki hapo hapo, wasiondoke Yerusalemu. Na walipobaki hapo wakabaki wanaomba. Tunaomba ilipotimia, Biblia inasema ukaja upepo mkali wenye nguvu ukiwa unaenda kwa kasi, Ukaijaza nyumba ama chumba mahali walipokuwa wamekusanyika. Na walipokuwa wakishangaa, zikatokea ndimi kama ndimi za moto, ambao tafasiri nyepesi cheche cheche, zikawakalia juu. Kwa hiyo wakaona cheche kila moja ziko juu yake. Alafu ghafla wakabadilishwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Biblia inasema sio ya kwao ya baba na mama, kwa lugha nyingine, sio ya Kiyahudi, nyingine. Wakabadilishwa usemi, wakaanza kusema lugha ambayo sio ya kawaida, lakini ni nyingine inayosikiwa na mwingine mwenye hiyo lugha. Huyu akasikia kwa lugha yake, huyu akasikia kwa lugha yake, huyu akasikia kwa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Wengine wanajaribu kusema kwamba Mungu alikuwa anajaribu kurejesha, kusawazisha mawasiliano katika lugha, kwa sababu wakati katika mnara wa Babeli ilipochafuliwa lugha, wakashindwa kuelewana, wakasambaa ile mission waliokuwa nayo, kila mmoja akatawanyika kaenda kivyake kwa sababu ameshindwa kuelewana. Lugha ilichafuliwa, ndio maana tukapatikana makabila mbalimbali, lugha mbalimbali duniani. Mwingine anazungumza lugha hii ya Kichina, mwingine Kichaga, mwingine Kia, mwingine Kisukuma, wakatawanyika. Lakini siku hiyo Mungu ni kama alikuwa anajaribu kuwaleta tena waweze kupatana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa anawarudisha waweze kupatana, wasikilizane tena, lakini kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Siku zile walisikilizana kwa ajili ya kazi yao binafsi, kwa ajili ya kazi ya yule aliyekuwa amewaongoza, yale mafunuo aliyekuwa amewafunulia. Ambao basically tunasema atakuwa ni Ibilisi, kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na kusudi la Mungu. Lakini siku hiyo wakapewa usemi wa kusikilizana. Haleluya. Mungu atupe usemi wa kusikilizana kwenye Pentekoste hii. Mungu atupe lugha ya kwa pamoja katika Pentekoste hii. Mungu atupe ufahamu wa pamoja kwa jina la Yesu aliye hai. Katika dunia atupe lugha ambayo tutaweza kusikilizana, tukabiliana na changamoto kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu akupe lugha ambayo utaielewa, lugha ya kiroho, utaelewa na lugha za kipepo, ili uweze kutumia mbinu za kimungu kushughulika na kile shetani ambacho anataka kutoa kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutapewa lugha nyingine. Haleluya.
Amen.
Tutapewa usemi mwingine. Haleluya.
Amen.
Usemi mwingine kwenye biashara zetu, usemi mwingine kwenye ndoa zetu, usemi mwingine kwa watoto wetu na katika huduma pia.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wiki hii Mungu atatupa usemi mpya. Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa anasema siwezi, utapewa usemi wa kusema ninaweza. Ninaweza yote katika yeye atakayenitia nguvu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utapewa, Mungu akupe lugha nyingine, akupe lugha mpya. Amen. Pokea lugha mpya kwa jina la Yesu.
Amina.
Vile ulivyokuwa ukiyaona mambo, mwambie Bwana nataka lugha mpya. Ninavyoiona jambo lilivyo, lakini mimi nipate lugha hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui unanielewa? Unasikia una kichomi, lakini Mungu akupe lugha ya kuzungumza kuhusu hali ya kichomi. Ndiyo ni kichomi, lakini najua Bwana ananipa ushindi.
Amina. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawapenda wahubiri. Amen.
Amen.
Ninawapenda wahubiri wa Injili. Akiwa anahubiri akasikia mguu umekamata kichomi, anakihamishia kwa mtu, anasema ninasikia Bwana ananiambia kuna mtu umekuwa unaumwa hapa, unaweza kutembea vizuri, lakini yeye ndo hawezi kutembea hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda wahubiri, eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuambia kuna mtu hawezi kutembea, ila yeye ndo hawezi kutembea hapa. Sawa sawa. Kwa sababu ni amepewa lugha mpya. Amen. Pokea lugha mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Pentekoste hii ikawa ni Pentekoste ya kipekee. Haleluya.
Amen.
Mungu akupe usemi mpya. Haleluya.
Amen.
Chukua tu usemi mpya. Haleluya.
Amen.
Ninapata usemi mpya.
Amen.
Hata kama umelala njaa, wewe chukua usemi mpya tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaona mambo hayaeleweki, Bwana kupe usemi mpya. Kwa sababu gani?
Amen.
Wiki hii hapa utakuja upepo.
Utaijaza hii nyumba, haleluya.
Amina.
Utaijaza hii nyumba, haleluya.
Amen.
Utajaza na watu, tutaona ndimi za moto kwenye ulimwengu wa roho zimetukalia, na ndipo tutabadilisha usemi.
Amina.
Aliyekuwa anasema sitajenga atasema nitaimalizia nyumba yangu, kwa sababu amepata usemi mpya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzako tulia. Tulia tu.
Tulia tu.
Wewe usiwe mashaka.
Tegera.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tubadilishe usemi. Kama hao walibadilisha usemi, na sisi tunataka usemi ubadilike. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ubadilike tu. Usemi ubadilike. Unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, alafu unamuuliza Roho Mtakatifu, nilikuwa nasemaje? Ulikuwa unasema unakaribia kupata watoto mapacha. Hey, unaendelea.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaendelea mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaongeza, unatamani sikate sasa hiyo lugha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchochee moto, mwambie mwenzako uchochee moto.
Uchochee moto.
Uchochee moto.
Uchochee moto.
Siku ya Pentekoste kwamba ni muhimu sana, ina umuhimu mkubwa sana kwetu, kubwa sana katika mapokeo ya Kikristo, kwa maana inaadhimisha tukio muhimu sana wakati wa Roho Mtakatifu aliposhuka hapa duniani.